Tumezoea sana wazo la kuwa sisi ndio watu pekee katika sayari kiasi kwamba ni vigumu kufikiria kwamba si muda mrefu sana katika historia ya mabadiliko yetu, aina mbalimbali za binadamu waliwahi kuishi katika ardhi yetu hii. Paleolithic au mazingira ya zama za mawe yalikuwa ya mabadiliko ya mara kwa mara. Watu walihama, walichangamana na wakati mwingine hata kuchanganyikana. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary Kenya. Kutokana na upatikanaji rahisi wa mbinu za kisasa za kiakiolojia, tunaweza kuona maisha ya wanadamu hawa kwa ufanisi zaidi na kuufanya ulimwengu wa zama za mawe kuonekana kama mchoro unaoishi kuliko kipande cha masalia kilichowekwa katika makumbusho ya vitu vya kale, ikiwemo nyayo za binadamu wa kale zaidi, maisha na siri ya watoto wa watu wa zamani, na ni lini binadamu walianza kunywa pombe na kutumia madawa. Lakini ni aina ngapi tofauti za binadamu ambao waliwahi kuishi duniani? Hili ni swali kubwa na wanaekolojia bado hawajaweza kukubaliana nalo. Sehemu kubwa ya mjadala ni kwamba kuna spishi chache ambazo wanakiolojia wanaweza kuzifanyia kazi. Watafiti wameweza kufukua masalia ya miili ya watu wa kale ipatayo 6,000 na ni michache kati yake iliyoweza kutoa ushahidi wa jeni. Miongoni mwa mambo mengine waliowahi kujaribu kubaini ni kujaribu kuelewa ni masalia gani ya kale yanawakilisha spishi gani mpya, wakati mwingine kutoka kwenye fuvu moja au mfupa wa kidole cha mkono. Hizi ni aina za spishi ambazo zimechangia katika historia ya mabadiliko ya binadamu ambazo huenda usizifahamu na ambazo zinaonyesha ni kwa jinsi gani binadamu wa kale walivyoishi katika maeneo mbalimbali. Homo rudolfensis. Homo rudolfensis mfano mzuri wa hatari za kuelezea spishi kwa kuzingatia ushahidi wa ukomo wa masalia ya miili ya kale sana. Ni spishi kwa kuzingatia ushahidi wa ukomo wa masalia ya miili ya binadamu wa kale. Jina lake lilizingatia binadamu mmoja, fuvu, na pia ikafahamika kama KNM-ER yenye nambari 1470 ambaye aliishi takribani miaka milioni 1.9 iliyopita na alitokea eneo la Koobi Fora nchini Kenya. Awali fuvu lilisemekana ni la spishi wanaoitwa Homo habilis ambaye ndiye aliyekuwa kizazi cha zamani kabisa cha binadamu. Hatimaye kulikuwa na baadhi ya matatizo na hili kwanza, fuvu lilikuwa kubwa sana. Masalia mengine ya Homo habilis yalikuwa na ubongo wa kilomita za ujazo zipatazo 500. Pia yalikuwa na meno mapana na mfupa mdogo sana wa juu ya macho. Homo ateniensis. Homo ateniensis linapatikana katika pango kubwa la Dolina ama the Gran Dolina Cave lililopo eneo la Atapuerca nchini Uhispania. Ni eneo kubwa la kiakiolojia likiwa na ukubwa wa mita 20 na limekuwa na historia ya zaidi ya miaka nusu milioni. Eneo hili limedumu kwa karibu miaka 1780 na linajumuisha masalia ya kikundi cha spishi cha binadamu aina ya hominids ambao walipewa jina la Homo ateniensis katika mwaka wa 1997. Utafiti wa hivi karibuni kuhusu protini za kale zilizochukuliwa kutoka kwenye meno ya mojawapo ya mabaki ya spishi aina ya Atapuerca zimeonyesha kuwa Homo ateniensis ni dada wa karibu mwenye uhusiano na binadamu wa sasa. Pamoja na Neanderthali na Denisovans, binadamu hawa kwa pamoja wana mababu wanaofanana kwa ukaribu. Homo floresiensis. Homo floresiensis ni masalia ya kale yanayofahamika ya Homo floresiensis. Yalipatikana katika pango la Liang Bua lililopo katika kisiwa cha Flores nchini Indonesia. Wanakiolojia pia wanaelezea spishi hawa kama hobbits Ama binadamu wanaotoka kwenye jamii moja kwa sababu ya urefu wao unaofanana. Wote walikuwa na urefu wa zaidi kidogo ya sentimita 90. Masalia haya ya kwanza yaligunduliwa mwaka 2003 kule Flores nchini Indonesia. Homo luzonensis. Homo luzonensis ni mabaki mengine ya binadamu wa kale yaliyogunduliwa hivi karibuni, Homo luzonensis, ambao waliishi kwenye kisiwa cha Luzon nchini Ufilipino. Miaka takriban kati ya miaka 50,000 mpaka miaka 60,000 iliyopita. Spishi hii inawakilishwa na mifupa 13 pekee, ikiwemo meno, vidole vya mikono na vya miguu, pamoja na mfupa wa paja na masalia haya kutoka kwa watu watatu pekee. Homo longi, kwenye mabano Dragon Man. Spishi hawa wanaopendekeza huwa ni wa hivi karibuni zaidi wa binadamu wa kale wanaotoka katika Uchina, ambako fuvu lao kubwa zaidi lilipewa jina la Dragon Man. Mwezi Juni, fuvu hilo kwa mara ya kwanza lilipatikana katika miaka 1930. Lakini ni hivi tu karibuni liliweza kupatikana kwa ajili ya kutathmini na wanasayansi. Inasemekana aliishi karibu miaka 1146 na wale wanaotathmini wanaielezea kama dada aliyepotea kwa muda mrefu wa Homo sapien wa binadamu. Hata hivyo, ukubwa wa ubongo unaweza kulinganishwa na ule wa binadamu wa sasa. Uvumbuzi huu mpya ni ukumbusho mwingine wa kazi ngumu ya kutafuta spishi wengine wapya wa binadamu. Wataalamu wa mienendo na tabia za kihistoria za binadamu, wanaanthropolojia, hatimaye walifikiana kuwa huenda hizo zilikuwa ni aina mbalimbali za spishi moja. Na hata walizingatia uwezekano wa kuwepo kwa tofauti kati ya wa kike na wa kiume kama sababu ya tofauti hizi za kimaumbile. Ukweli ni kwamba Dragon Man huenda akawa Denisovans, ila kwa sasa hakuna ushahidi wa jeni wakisaidia kubaini hilo. Kila mtu mmoja anapogunduliwa kuwa katika matawi ya familia ya binadamu, anatukumbusha kuwa maisha ya kale ya binadamu yanakanganya sana na bado kuna mengi ya kujifunza. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary Kenya.
The Globe Documentary.